Lari, kaunti ya Kiambu, baada ya mama na mwanawe wa kidato cha kwanza kuteketezwa na moto hadi kufa usiku wa kuamkia leo, kiini cha moto huo kikiwa bado hakijabainika. Ian Kitanya anatuletea taarifa hiyo.
Marehemu Esther Njeri mwenye umri wa miaka 54 alikuwa mama wa watoto watano na anaripotiwa kuwa na kitinda mimba wake anayefahamika kwa jina Lucy Wanjiru mwenye umri wa miaka 14 ndani ya nyumba yao wakati wa mkasa huo.
Kulikuwa usiku wa kitu saa 6:30, na ndio nilisikia duru, huyu mama akipiga duru, hatimaye akaniita akaniambia kuna moto kali sana. Na wakati niliamka kwenda kumsaidia, kakuta mlango ya kwanza imefungwa. Nikajaribu kuing'oa lakini sikuweza juu moto ilikuwa kali sana. Tulipiga nduru mpaka watu wa kijiji wakakuja na tukasaidiana na wao, lakini moto ulizidi zaidi. Hata ukiangalia hapa kuna maji hapa, tuliweza kuchota maji mpaka ikaisha kwa bawa, lakini waliishia hapo kwa moto.
Kisa hiki kimethibitishwa na chifu wa kata hiyo Isaac Mushiri, anaelezea kuwa tayari maafisa wa usalama wameanza uchunguzi wa kina ili kuweka bayana chanzo cha mkasa huo.
Tulipoteza uhai ama watu wawili ambao ni mama na mtoto ambaye ni msichana wa umri wa miaka 14. Kuanzia hapo uchunguzi unaendelea kwamba jirani wa huyo mama ambaye alituacha aliwahi kusikia nduru na akaweza kufika pale, na alipofika akakuta kwamba mlango wa hiyo nyumba ulikuwa umefungwa kutoka kwa nje.
Familia hiyo wanaomba maafisa kutoka kitengo cha upelelezi kufanya uchunguzi wa kina, kwani majirani waliofika mapema wanadai mlango wa nyumba ya marehemu ulikuwa umefungwa upande wa nje.
Moto tunaona ni mtu alimfungia nje na akachoma nyumba. Sasa tunaomba serikali ichukue hatua, ndio huyu mtu alifanya hii kitendo achukuliwe hatua kali.
Kwa sasa wanashinikiza serikali ya kaunti ya Kiambu kutoa gari za wazima moto kwa wakazi wa Lari, kwani kila kunapokuwa na mkasa wa moto huwa ni kibarua cha ziada kuuzima.
Nataka kutoa ombi kwa serikali yetu ya county government, tuulize ya kwamba watusaidie, especially in Lari sub county, watusaidie angalau na gari moja ya kuzima moto, sababu kama tungelikuwa na gari moja area hii ingeweza kusaidia sana, lakini kwa sasa hatuna gari hata moja. Yenye iko itatoka Bari, Itarimuru, Kikuyu ama kwingine. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba serikali ya county watusaidie.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika makafani ya Naivasha ikisubiri upasuaji kwa uchunguzi zaidi. Ian Keitani, LookUp TV.